Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu wana taifa la Mungu, karibu tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunaendelea na kipindi cha Kwaresma. Tafakari ninayokuletea ni tafakari ya Jumapili ya tano ya Kwaresma. Masomo yanayotuongoza leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekiel sura ya 37 mstari wa 12 mpaka wa 14. Somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 8 mpaka wa 11 na Injili ya Yohane sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 45. Nikuombe ndugu yangu upate muda wa kutosha usome hili somo la kwanza na somo la pili, ufanye tafakari binafsi. Kutokana na urefu wa somo la Injili na umuhimu wake, nitasoma hili somo moja tu la Injili na kulifanyia tafakari. Tusikilize somo la Injili hii ya Yohane sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 45. Kulikuwa na mgonjwa mmoja jina lake Lazaro wa Betania, kijiji cha Maria na dada yake Marta. Ndiye Maria yule aliyempaka Bwana manukato, akamfuta miguu kwa nywele zake. Basi Lazaro kaka yake alikuwa mgonjwa. Yesu aliposikia hayo alisema, ugonjwa huu si kwa kufa, bali ni kwa utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Yesu alimpenda Marta na dada yake na Lazaro. Basi aliposikia kuwa Lazaro ni mgonjwa, alishinda bado siku mbili mahali pale alipokaa. Kisha akawaambia wafuasi wake, twendeni Yudea tena. Wafuasi wake wakamwambia, Rabi, hivi karibuni tu Wayahudi walitaka kupiga kwa mawe, nao unataka kurudi huko? Yesu akajibu, Je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa maana anaona mwanga wa ulimwengu huu. Lakini akienda usiku hujikwaa, kwa sababu mwanga haumo ndani yake. Baada ya maneno hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro analala, lakini ninakwenda kumwamsha. Wafuasi wakamwambia, Bwana, akilala atapona. Lakini Yesu alikuwa anamaanisha mauti yake. Wale lakini walidhani anamaanisha usingizi wa kawaida. Hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu ya kuwa sikuwako, mpate kusadiki. Lakini sasa twendeni kwake. Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wafuasi wenziwe, twendeni nasi ili tufe pamoja naye. Yesu alipofika alimkuta Lazaro amekaa kaburini kwa siku 4. Mji wa Betania uko karibu na Yerusalemu kadiri ya stadia 2 hivi. Wayahudi wengi walikuwa wamefika kwa Marta na Maria kuwapa pole kwa sababu ya ndugu yao. Marta aliposikia kwamba Yesu anakuja alikwenda kumlaki, lakini Maria akaendelea kukaa nyumbani. Marta akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo kaka yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa Mungu atakupa chochote utakachomuomba. Yesu akamwambia, kaka yako atafufuka. Marta akamjibu, najua atafufuka siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ni ufufuo na uzima. Anisadikie mimi, hata kama atakufa ataishi.
na kila anayeishi na kunisadiki hatakufa milele. Je, wasadiki hayo? Naye akamjibu, Ndiyo Bwana, nasadiki ya kuwa wewe u Kristo, mwana wa Mungu, atakayekuja ulimwenguni humu. Baada ya maneno hayo, Marta alikwenda kumwita Maria dada yake, akamnong'onezea, Mwalimu anakuita. Naye aliposikia hayo, alisimama upesi akaenda kumlaki. Maana Yesu alikuwa hajaingia bado kijijini, bali alibaki mahali alipokutana na Marta. Wayahudi waliokaa nyumbani pamoja na Maria ili kumfariji, walipomuona anasimama upesi na kuondoka, walimfuata wakidhani anakwenda kaburini kuomboleza huko. Basi Maria akafika kwa Yesu. Mara alipomuona alimwangukia miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, kaka yangu asingalikufa. Tazama, Yesu alipomuona analia na Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliona uchungu rohoni, akafadhaika na akasema, mmemzika wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo uone. Yesu akalia machozi. Wayahudi wakasema, tazameni jinsi alivyompenda. Wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua kipofu macho hakuweza kufanya na huyu asife? Njiani Yesu aliona uchungu tena moyoni mwake, kisha akafika kwenye kaburi. Lilikuwa ni pango limefungwa kwa jiwe. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Marta dada ya aliyekufa akamwambia, Bwana, sasa ni siku ya 4, ameanza kunuka. Yesu akamjibu, sikuambia kwamba ukisadiki utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa jiwe. Yesu akainua macho akasema, Baba, nakushukuru kwa sababu unanisikiliza. Nalijua ya kuwa wewe wanisikiliza siku zote, lakini kwa ajili ya watu wanaohudhuria nilisema hayo, wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Baada ya maneno hayo, akaita kwa sauti kubwa, Lazaro, toka nje. Maiti akatoka, miguu na mikono yake imefungwa sanda na uso wake umefungwa kitambaa. Yesu akawaambia watu, mfungueni apate kutembea. Wengi wa Wayahudi waliokuja kumtazama Maria wakaona aliyoyafanya, wakamsadiki Yesu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, tutafakari kwa dakika chache kama utangulizi wetu juu ya kifo. Simulizi hili takriban sura nzima ya 11 limeongelea kifo cha Lazaro na wahusika wale wawili, dada zake Maria na Marta. Lakini tujiulize, kifo ni nini? Kifo kwa maelezo ya kawaida tu naweza nikasema kwamba kifo ni mwili kutengana na roho. Na kifo ni lazima kwa kila kiumbe kinachoishi. Na sisi binadamu tumeishi kwa wakati fulani, kila mmoja kwa wakati Mungu anavyopanga, tutakufa tofauti tofauti, lakini lazima tutakufa. Lakini habari njema ni kwamba kifo ni mwisho wa maisha hapa duniani, lakini wakati huo mwisho wa maisha hapa duniani unapoisha, tunaanza maisha mapya. Na kwa wale tunaomwamini Kristo na tumejitahidi kuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu, tunaanza maisha mapya baada ya maisha hapa duniani, ambayo ni kuunganika na Mwenyezi Mungu na kuwa na furaha ya uzima wa milele. Hizo ni habari njema. Na kifo ni wazi kinahuzunisha kama tulivyosikia kwenye Injili. Hata Yesu mwenyewe pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu, lakini ule ubinadamu wake pia ulionekana, kwa Kwa sababu alimpenda Lazaro na Marta na Maria ndugu zake, aliona uchungu, alionja yale magumu wanayoyapitia kwa kumpoteza ndugu yao Lazaro, hata ye mwenyewe akalia machozi. Kwa hiyo hicho ndicho kifo. Mtakatifu Agustino katika tafakari juu ya hili somo la kifo cha Lazaro na hasa katika Yesu kutoa machozi, Mtakatifu Agustino aliandika akasema kwamba Yesu alilia ili atufundishe sisi kulia. Lakini aliendelea kusema kwamba Yesu aliona ule uchungu na kwamba kulia ni ubinadamu, ni hisia ya kibinadamu. Ndiyo maana hata sisi tukimpoteza ndugu yetu, mfano, ni vyema kama kuna mtu anataka kulia alie, ni vizuri atoe ule uchungu nao kuwa ndani, na hata kisaikolojia ni kitu kizuri. Japo sasa siku hizi kuna sehemu nyingine unaenda unakuta watu wamekodi watu wa kulia, mtu anapata pesa tu kwa sababu ya kulia, na kupo kulia kwa aina mbalimbali. Malengo ya watu hao ni kwamba ionekane kwamba mtu aliyekufa huyo basi alikuwa labda anapendwa na watu pengine, au ameacha pengo kubwa wakati mwingine. Kwa hiyo ni kama wanataka kuwaonesha watu kitu hicho. Lakini mi naona kulia kunakotoka moyoni ni kule mtu anapopata uchungu kwa ajili ya rafiki yake, kwa ajili ya ndugu yake na kadhalika, sio kukodi watu wa kulia. Sasa hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kuhusu mateso na kifo cha Lazaro. Tumeambiwa kwamba Lazaro ni wazi aliugua, na alipougua walimpelekea habari Yesu. Na sikia maneno ambayo yalitumika walipompelekea habari Yesu, yani Marta na Maria wakatuma ujumbe kwa Yesu. Walisema kwamba rafiki yako anaumwa. Hawakutoa ombi kwamba njoo umponye, hapana. Walijua Yesu alivyompenda. Ni ombi la aina yake. Pengine mimi na wewe tungelikimbia kwenda kumwambia Yesu, ninaumwa, Yesu niponye, au kaka yangu anaumwa, mponye. Lakini wale walisema kwamba anaumwa, basi wakaachia hapo. Najaribu kuitafsiri kwamba kama kuna mtu unampenda, angelikuwa labda ni mtoto wako au mke wako, si lazima kwamba akwambie kwamba ninaumwa nipeleke hospitalini. Hapana, wewe utajua tu kwa kutaarifu kwamba naumwa, maana yake anataka ushiriki mateso yake na ufanye kitu ambacho kitamletea auheni ya mateso hayo au kumuondolea mateso hayo, kama ni kumpeleka hospitali, kama ni kumpa labda ushauri fulani kwa mateso ambayo labda ugonjwa au uponyeki na kadhalika. Kumbe wale akina Marta na Maria ndivyo walivyomwendea Yesu. Ni fundisho kwetu kwamba Yesu tumpe, tumweleze shida zetu jinsi tulivyo, ninaumwa, Yesu atatuponya. Lakini wazi kitu kingine tunachokiona kwa madada hawa, walikuwa na imani kwa Yesu, ndiyo maana walimwambia na walijua atafanya kitu. Lakini kuna kitu ambacho inabidi twende zaidi sasa ya mateso ya kuumwa kwa Lazaro. Aliumwa mpaka akafa. Unaona? Sasa Yesu anasema kwamba namwacha Lazaro afe. Alimwacha, alibaki siku mbili zaidi makusudi. Kumbe Lazaro alipofika alikuta siku 4 amesha kufa. Sasa nataka kusema vitu hivi juu ya hilo. Ndugu zangu, watu wengi, pengine hata wewe unayenisikiliza, huwa tunakuwa na wasiwasi mkubwa na pengine tunashindwa kuelewa pale watu pengine ambao wanakuwa karibu na Yesu, karibu na Mwenyezi Mungu, wanapoteseka au wanapopatwa na mateso, na tunategemea kwamba labda nikiwa karibu na Mwenyezi Mungu, nikiyashika maongozi yake, nikazitii amri zake, nikawapenda ndugu zangu na kuwapenda, kuwatendea mema, pengine sitapata mateso katika maisha yangu. Hapana.
Kwa Mungu ni tofauti kabisa. Kwa Mungu ni tofauti kabisa. Kuna maneno ya Mtakatifu Yohane Chrysostom anayoyasema na mnukuu, anasema hivi: watu wengi wanakasirika, hawapendezwi kabisa kuona watu wema walio karibu na Mwenyezi Mungu wanateseka vibaya. Wale wanaojisikia hivyo hawajui kuwa wale walio karibu na Mungu pengine lazima wateseke pia. Mfano mzuri ni Lazaro aliyeugua na kufa, pamoja na kwamba alikuwa rafiki na mtu wa karibu sana na Yesu. Utaangalia hiyo ni moja ya homilia ya Mtakatifu Yohane Chrysostom. Kumbe unaona, kadiri ya Mwenyezi Mungu, kadiri ya Yesu, tusiwe na fikra kwamba kwa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu hatutapata mateso. Na pengine naweza nitakutajia baadhi ya watakatifu hapa ambao ni watakatifu sasa hivi, walikuwa karibu na Mwenyezi Mungu, waliyashika maongozi ya Mwenyezi Mungu, lakini baadaye wamekuwa watakatifu, lakini maisha yao yalijaa mateso. Mfano mzuri ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Mwishoni mwa maisha yake alipata ule ugonjwa wa Parkinson, kutetemeka ule, aliumia sana. Lakini mnamfahamu Mtakatifu Maximilian Kolbe, yule ambaye aliteseka kwa wakati wa utawala wa Hitler kule Ujerumani. Aliteswa kwa niaba ya baba mmoja ambaye alikuwa apigwe risasi, lakini akajitolea akasema, mimi sina familia, mimi najitolea nipigwe familia, huyu baba mwenye familia asiuawe. Akapelekwa kwenye machemba, mavyumba yenye gasi, akateswa mpaka akafa. Lakini kuna yule Mtakatifu Teresa wa Lisieux ambaye aliugua ugonjwa wa kifua kikuu, unaona. Lakini hata Yohani Mbatizaji kwenye Biblia alifungwa akakaa kifungoni, baadaye akakatwa kichwa, na alikuwa na undugu na Yesu. Lakini vile vile hata Mama Teresa tunamfahamu. Mama Teresa wengi ni wazi hawajui kama alikuwa anateseka, alikuwa na tabasamu la moyo, lakini ukisoma kitabu chake kinachoitwa kwa maneno ya Kiingereza Come Be My Light, Njoo Mwanga Wangu, anaeleza kwamba alikuwa anapata ukavu wa moyo na anateseka sana, anafikiri kwamba Yesu amemwacha, lakini hiyo alikuwa haionyeshi, alikuwa anaonyesha tabasamu. Lakini mtu ambaye alikuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu, kumbe hata watakatifu ambao wanakuwa karibu na Mwenyezi Mungu katika maisha yao bado wanapata mateso. Na ndiyo maana baba mwingine Mtakatifu Petro wa Chrysologus aliwahi kusema hivi, Mtakatifu Petro Chrysologus, na nukuu, kwa Kristo ilikuwa muhimu zaidi kushinda kifo kuliko kutibu ugonjwa. Yesu alionyesha upendo kwa rafiki yake Lazaro, sio kwa kumponya na ugonjwa, bali kwa kumwita toka kaburini. Badala ya tiba ya ugonjwa, alimpa Lazaro utukufu wa kumhuisha au kumfufua kutoka katika wafu. Kumbe unaona, pengine kwa Yesu sisi kuteseka, Yesu anataka kuonyesha kitu chenye utukufu zaidi. Ndiyo maana mtakatifu huyu Petro Chrysologus anaongea hayo, na hii inajionyesha kwa huyu Lazaro. Yesu alimwacha augue, ateseke, afe, na baada ya siku 4 ndipo anapokuja. Utukufu wake alionyeshaje? Kwa kumfufua, akamrudishia tena uzima. Kwa Yesu kumrudishia tena huo uzima kadiri Mtakatifu Petro Chrysologus kilikuwa cha muhimu zaidi kuwapa watu imani, kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu, kuonyesha Yesu alivyoshinda kifo kuliko labda kumkinga asiugue au kumwondelea ugonjwa wake. Na ndiyo maana unaona Marta pamoja na Maria wanamwambia Yesu wote wawili kwa nyakati tofauti kwamba Bwana, kama ungelikuwa hapa ndugu yetu asingelikufa. Wanakuwa na mawazo potofu hapo, kama wale Wayahudi waliosema kwamba mbona huyu alimponya mtu kipofu, sangeweza kumfanya asife? Kumbe wenyewe huyo Marta na Maria na hawa baadhi ya Wayahudi Walidhani kwamba Lazaro kwa kuwa karibu na Yesu maana yake hakupaswa apate mateso, lakini vile vile hakupaswa afe kwa sababu Yesu alimpenda. Kwa mimi na wewe ndugu yangu tunapatwa mateso mengi. Pengine hatusemi, kila mmoja na mateso, magonjwa, matatizo ya familia, shida mbalimbali nyingi. Tunaweza tukawa na litania ndefu ya mateso kila mtu anayoyapata anajua moyoni mwake. Unaponisikiliza unajua ni mateso gani wewe sasa hivi unayapata, au ndugu yako au rafiki yako anayapata. Lakini yote hayo ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Uwe na imani kuu, Yesu bado yuko pamoja nao. Yesu anakupenda. Na katika mateso hayo unayoyapata na ninayoyapata mimi pia katika maisha yangu, na mimi na mateso yangu, yote haya Mwenyezi Mungu hatatuacha, hapana, bado yuko pamoja nasi. Na huo ndio utukufu Yesu anataka kuonesha. Tusikate tamaa, tujipe moyo. Yesu anakupenda, Yesu ananipenda. Katika mateso hayo anataka kusema kitu zaidi kilicho kikubwa. Na watakatifu kama nilivyokwisha kusema, waliokuwa karibu sana na Yesu sasa ni watakatifu, na wenyewe wamepitia mambo hayo. Kwa hilo tulikumbuke sana. Lakini kitu kingine katika tafakari yetu ya leo ni kwamba huu ni muujiza mkubwa au ishara, kwa sababu Yohana anatumia zaidi ishara badala ya muujiza. Hii ni ishara ya saba, au kwa maneno rahisi muujiza wa saba na mkubwa zaidi katika Injili ya Yohane. Ni ishara ya saba hii, kumfufua Lazaro. Na tunaweza tukajiuliza kwa nini hii Injili iwekwe hapa kwenye Jumapili ya tano ya Kwaresma. Jumapili ijayo itakuwa Jumapili ya Matawi, na baada ya hapo tunaingia wiki kuu ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ishara inaashiria kitu kingine. Hiki kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kunaashiria kifo na ufufuko wetu, lakini vile vile kinaashiria kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe na mimi tutakufa, lakini kama tutamwamini Kristo tutafufuka siku ya mwisho na tutakuwa pamoja naye. Yesu mwenyewe ameshinda kifo. Kwa hiyo Yesu katika umuhimu wake kabisa wa tukio hili anataka kutuonyesha kwamba ameshinda kifo. Kumbe yale yatakayotokea siku chache zijazo, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni kama hii Jumapili ya tano ya Kwaresma inatuandaa ili tuje kuyakabili na kuyaelewa hayo. Lakini maneno ya mwisho pengine ambayo napenda kukumbusha kwa umuhimu wake, Maria na Martha walienda kwa Yesu wakamwambia kwamba ndugu yako anaumwa. Walituma ujumbe, ndugu yako anaumwa. Sisi tunaumwa kimwili, lakini vile vile tunaumwa kiroho. Inawezekana pengine Lazaro alikaa siku 4 kaburini, ila wengi wetu inawezekana tumeisha kufa hata zaidi ya miaka 10, ila tunatembea kiroho. Tumeisha kufa, ila tunatembea tu. Yesu anataka kupe uzima. Je, uko tayari? Kubali uzima huo, acha dhambi zako, tubu dhambi zako, umrudie Bwana na Bwana atakuisha. Usikubali kubaki ukiwa mfu, unatembea ni mfu anayetembea. Kupata uzima unaotokana na Yesu Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini la pili zaidi ya hilo, hebu wale tunawafahamu ndugu zetu pengine wameanguka, pengine wanashindwa kunyanyuka, wamekufa kiroho, hebu tuwe kama Martha na Maria, twende tumwambie Yesu kwamba Yesu, nina ndugu yangu anaumwa. Alafu Yesu afanye kitu, tuwaombee. Na ndio maana mimi nafurahi nikiwa kwenye msiba, unaona labda mwisho wa ibada watu wanachanga pesa kwamba waweze kumwombea ndugu yao marehemu misa mbalimbali. Ni kitu ambacho ni kizuri sana, ni sala kuu inayomsaidia marehemu. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, tujiandae vema kwa maisha yajayo pia. Lakini kwa kipindi hiki ambacho tunakabiliana na janga hili la ugonjwa wa COVID-19 au corona mashuhuri kama corona, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu wale ambao wanaugua waweze kupona vizuri, Lakini ugonjwa huu Mwenyezi Mungu auondoe, tunamuomba. Lakini na wale waliokufa kutokana na ugonjwa huu basi wapumzike katika amani yake Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao. Wapendwa taifa la Mungu, naendelea kuwakumbusha kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mwisho kabisa, kama utaguswa kuchangia huduma hii, unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba zinazoonekana katika skrini yako. Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.